Karibia hapa tukuombee, si ndio? Haya, tufunge macho na tuombe. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tunampeana huyu dada yetu mikononi mwako Jehova. Uponyaji unatokanga kwako, uende ukamponye Jehova. Zidi kuonekania familia yake, tukimwombea Baba Milan. Hiyo pombe anakunywa Jehova tunaikataa Jehova. Hiyo pesa hata tunaitisha ikawa sadaka na ikafanye kazi yako katika kanisa lako.
Ya ulevi katika hii mashida zote, uendelee ukuze imani yake.
Yes. Yes.
Roho ya pombe tunaiondoa Baba.
Nakuomba Jehova.
Kuwa na Milan, kuwa na hii familia yake na uilinde, uilete amani.
Yes. Yes.
Kwa jina la Baba naomba.
Jehova. Yes.
Na imani hata Baba Milan na Milan wote nitakuja.
Ambia siku moja atakuja kanisa.
Nikiwaona tena nitashukuru sana.
Sawa.
Okay, asanteni kwa heri ya kuonana.
Asante sana. Aya.
Haya.
Ulifanya mkono.
Sasa hii mkono kwanza ulifanya nini?
Haki ona vile ulifanya.
Unaona vile ulifanya mama.
Nini? Hebu.
Hii umetoa wapi Milan?
Sasa
Ona vile ulinifanya. Ona. Ona.
pita kakae pale. Ah, kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa. Wewe mtu kaka karibu na baba yake. Sawa? Sasa wewe nini ulifanya hivi?
Baba Milan hii. Hivi ni wewe ulinifanya hivi.
Mimi.
By the way, ni wewe ulinigonga hivi.
Ngoja, mimi.
Eh, wewe.
Mimi nikufanya hivi?
Wewe.
Ah. Wewe kuwataka masiara wewe. Mimi nitakuvuja kwa nini?
Hebu nijibu, kwa nini ulinivunja mkono?
Tabia oda.
Kwa nini ulinivunja mkono?
Hiyo ni tabia zako wewe. Inakaza
Sasa tabia gani zingeleta kuvunjika mkono?
hiyo swala ya kukuja hapo na rukaruka hapa hivi, sijui mara unaiba sijui manyimbo gani hapa na kutaka sometimes umeweka hapa.
Baba
Sasa wewe sijui mabongo bongo flavor, sijui unaanza kuweka akina Rayvanny, huyu anafaa watch cartoon.
mimi hapana. Baba Flava ni za Milan.
Hiyo ni tabia mbaya kwanza namfunza.
Okay, sawa.
Sawa?
Lakini mimi
Swala ya sijui Diamond, sijui Rayvanny, sijui akina Alikiba. Hiyo vitu ni mbaya.
hii mkono Baba Milan ulinivunja.
Sawa? Ukianza kudance dance hiyo ndio maana inakuchapazia hivi.
Ulinivunja mkono.
Huyu anafaa watch cartoon na anaenda shule. Anataka asome vizuri. Sasa wewe leta hiyo mambo. Unaanza kusema mimi mwenyewe ndio nimekusababishia hii vipi? Saa ngapi? Lini?
Zile vita zote umenichapia kwa hii nyumba. Milan, hebu nirudishie hiyo picha kwenye umetoa. Sawa? Hebu nirudishie kwenye umeitoa. Baba Milan, hii mkono ni wewe ulinivunja.
Sasa niambie. Mimi
Hata so huwezi kumbuka.
sikumbuki kitu kama hiyo.
Aki Baba Milan, kwani ile mapenzi ulikuwa unanipenda nayo ilienda wapi?
Sasa niliuza sokoni wakati niona mwanamke mwenyewe hata nini.
Imagine. Hey! Ukauza mapenzi? Haya.
Kwani
Okay, nauza kwa wapi nikuendee yako? Juu sasa mimi ninabidi nikuendee hii mapenzi unipende.
sasa
Juu sasa imagine ulinivunja mkono. Hiyo picha nilikuonyesha siku ingine hapa. Niliokota.
Why am I becoming an obstacle? I'm an obstacle of my life, an obstacle of progress. Why my drunkenness have made me so obsessed, as if I have no dream in my life. The family I have, the kid I have, cannot have anything to emulate from me because of my drunkenness. Even I'm in a position not to pay my bills. Oh, why and when the rain started beating me, the peoples near me have started their progress. They have done many things, awesome things. But for me here, I'm living as if I'm living in the jungle. Jungle where I can see nothing, like a desert. I have to make a U-turn, and this, I believe, will bring and will bring my turning point. I'll go to my wife and seek for forgiveness. If she forgives me, well and good. If she doesn't, I prove I'm in a position to change.
Hey, Baba Milan, mambo. Hasira ni ya nini tena? Karibu nyumbani. Nini mbaya? Nini mbaya? Baba Milan, nini mbaya? Imekuwaje tena leo? Aki, usinigonge tena. Umenichapa sana. Usinichape tena, usinigonge. Usinigonge Baba Milan, usinigonge tena. Nimekosea wapi? Nimefanya nini? Baba Milan, are you okay?
Iko sawa.
Okay.
Iko sawa.
Shida iko wapi?
Kila kitu iko sawa.
Is this you?
Ni mimi.
Okay, what's the meaning of this?
Niko sawa, Mama Mila.
Ama leo nataka kunichapia karibu?
Hapana.
Nini mbaya?
Nimekuletea hii.
Oh.
Mama Mila.
Oh.
Hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako. Mama Mila. Hii ni ya kwako. Najua nimekutesa sana. Nakuomba msamaha. Nakuomba unisamehe Mama Mila. Nakuomba unisamehe. Najua nimekutesa sana. Nimekutesa sana.
Thank you.
Mimi nimekuambia Mama Mila, penzi langu kweli kabisa ni la kwako. Na nakuomba usimame na mimi. Simama na mimi. Ni penzi langu ya dhati, nimeomba sana unisamehe. Sikupenda kwangu kukua hivi nimekuwa. Pombe nimekusababishia mashida mingi sana ya pombe na sio kupenda kwangu. Nakuomba Mama Mila usimame na mimi. Simama na upendo wetu. Huo ndo tunahitaji. Nakuomba simama na mimi. Nakuomba sana unipende. Hii maua ni ya kwako. Najua itoshi. Upendo wetu ni zaidi ya hii. Nakuomba ukuwe na mimi. Nakuomba ukuwe na mimi. Naomba unisamehe. Usinyamaze. Naomba unisamehe. Japo nimekupitishia kwenye mashida mingi sana. Nakuomba unisamehe. Nimekuvunja huu mkono sana. Pole. Unasikia uchungu sana? Pole sana. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Kabisa unisamehe.
Sawa. Sawa.
Naomba unisamehe. Jamani, mbona shetani akaingia kwenye laini zangu? Akasababisha mapombe ikuwe ndio kuvuruga hii ndoa yangu. Ndoa ambayo nimejenga kwa shida na upendo. Nimejaribu kusimama naye, amejaribu kusimama nami, lakini mimi nakuwa mjeuri wa mwisho kwenye ndoa. Naomba kweli kabisa unisamehe. Nisamehe na uzidi kusimama nami. Najua maua yenyewe iko na harufu ya kuvutia, lakini upendo wako unazidi hiyo maua. Upendo wako kweli kabisa ni dhihirisho na unazidi hiyo maua. Nakupenda sana na kuahidi kuishi na wewe. Nitaishi na wewe milele. Nakuahidi kwenye shida na raha tutaishi kuwa na wewe. Ndoa yetu itakuwa mfano mwema kwenye hii familia. Hata majirani kwa kweli kabisa watakuambia, wataishi kukuambia upendo wetu na wewe kweli ilikuwa ni wa kudumu.
Ni sawa Baba Milan. Nimekusamea Na yote nitaiweka katika kaburi la sahau. Nitakusamehea yote, lakini na wewe itabidi uniahidi. You'll be a good husband, a good father, my best friend. Hiyo tu ndio nataka kutoka kwako. Sawa?
Hiyo ni ahadi ambayo niliweka hata mbele ya Mungu na mbele yako, na naishi kutimiza. Japo kwa changamoto za katika maisha zimekuwepo, na kuahidi hapa ndio mwisho wa tatizo. Na kama matatizo yatakuwepo, nitakuwa kipaumbele kusimama nawe daima. Hiyo ni ahadi nimeweka mbele yako na mbele ya Mungu. Na kuahidi,
Mimi ni kugojea tu. Kuanzia saa hii kila kitu ikuwe tu sawa.
nakwambia hata hii kidole chako nitakuweka kwenye, nitaweka pete. Kweli
Nitagojea hiyo siku.
nakueleza, upendo wetu ndio dhihirisho ya kila kitu.
Asante. Asante kwa kubadilika. Hujui vile nimeishi kugojea hii siku.
Mimi pombe nimekuambia, hata chupa ya pombe hata nini sitowahi jaribu kufanya hata kukunywa pombe. Najua imeleta madhara sana kwa mwili wangu. Mwili wangu hata umedhoofika kwa ajili ya pombe. Nimekuwa mtu wa kujisahau, kusahau familia yangu ambao nilipenda kwa dhati. Familia ambao sasa nilikuwa naomba Mungu sana asimame nami, asimame na familia yangu. Lakini hapo pote nilifika sababu ya pombe, nikasahau. Kuvunja mkono si sababu ya nilikuwa kwa akili zangu. Haukustahili hivyo. Mwanamume mzuri huwa kielelezo katika jamii. Na ndio maana nakuomba, hii mkono wako nimekuvunja. Sijui nitafanya nini ndio nisamehe. Sijui nitafanya nini unieleze. Sijui nitatumia maneno gani nikueleze. Sijui vitendo gani nitatumia nikutimizie ahadi ambayo nimeweka na nitaishi kuweka. Nakuomba, simama nami, simama nami, simama na uniombee zaidi. Maana sina nguvu sasa hivi. Nguvu iliyobakia ni wewe peke yako. Wewe ndio nguvu na kimbilio yangu katika wenye ndoa. Nakuomba sana, simama nami. Nisaidie kuniombea. Na tutaishi hata kwenye kanisa, kwenye mstari wa maombi. Hii nyumba itakuwa ni nyumba itajengwa na msingi wa Sara. Sara ambayo iko na thibitisho kwenye ndoa. Usikuwe mkimya, naomba uongee.
Haki sina la kusema Baba Milan.
Mbona tena?
Hii umenipata tu off guard. Sikuwa natarajia hii. Hata kama nimeishi kugojea hii siku ya leo, nimeishi kugojea muda huu. Sina la kusema, lakini yote umeyasema nimesikia, na I promise you, I will support you kwa hali na mali. Sawa, kama ni maombi hiyo nitakuombea. Nitakuombea uache pombe na ukuwe tu yule mume mzuri mwenye alinioa, mwenye alinikujia kwetu, mwenye alinileta kwa hii nyumba yake. Nitakuombea.
Mimi kwangu sikomi. Kwangu sikomi kabisa kuwa mume ambao ni kielelezo jema kwenye hii jamii. Mambo ambayo yote nimepitia, nimekupitishia. Machozi yote ambayo mimi nimekusababishia, naomba ikuwe ya mwisho kwenye hii ndoa. Ndio maana nimekuomba unisamehe. Najua hapo mbeleni nimepitia mengi,
Umenipea uchungu, uchungu umenipea kwa ukweli.
alama nimekupa mingi, roho kwani kabisa katika moyoni mwangu.
Umeniumiza roho.
Na kwa kweli ulikuwa na roho ambao si, ulikuwa na roho zaidi ya chuma. Maana hiyo uchungu wote nimekusababishia.
Changamoto imekusababishia bado hujaniacha. Hujaniacha, umesimama nami. Ndiposa nimekuambia lazima nisimame nawe.
Baba Milan, si nikutayarishie kachai na kitu ya kukula.
Ya, najua ungefaa kufanya hivyo, lakini wacha nikwambie.
Hiyo maneno yako imeniosha.
Najua imekosha zaidi, lakini wacha nikwambie, mimi wacha nikwambie kitu moja, Mama Milan.
Imeniosha. Ah, ah, ah.
Sasa hivi hii kitu naweza kuahidi, hii nyumba hufai kufanya anything. Anything. I'm there for you.
Lili? Oh.
I'm there for you. Ngoja kwanza nikutayarishie kachai. Na kama kuna food kidogo pia, nakutayarishia chakula. I make sure that umeshiba vizuri.
Okay, kukula mi nimekula, labda tu kachai. Kachai ni sawa.
Haina shida. Nakwambia hapo lazima nikuletee, sawa?
Hebu niletee kachai.
Sawa.
Okay, sawa. We, okay.
Hey, nakwambia Mama Milan, maisha nimekwambia, maisha ni kubadilisha.
Niambie. Aha. Ah.
Na ndio maana nimekwambia mimi lazima nisimame na wewe kabisa.
Sasa hii ni maravidavi.
Mimi nimekwambia malavidavi, wacha nikwambie saa hii mnasema hata majirani watakuwa nakuja sababu ya duru yetu ya upendo.
Aha. Ah.
Sema tu upendo mwenye haukomi.
We. I can't wait.
I'm there for you, I'm telling you so. Eh?
Hebu na nipewe mapenzi. Ah, umeniletea nini hii tena?
Nimekueleza chai kamandazi kako hapa.
Mpaka madazi.
Kwa hapa.
Na wewe utakula nini?
Usijali.
Uki umeniwekea chai mingi.
The love is there for you.
Oh, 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 wewe.
Wachana na mkono. Unajua umeumia. Haki unajua umeumia.
Mm.
Sinaona?
Ah. We nawe.
Haki.
Ah, ah,
No, no. Kazi yangu ndio hii.
Oh God.
Ni moto sana.
Sawa basi, nikikunywa unakunywa.
Iko sawa.
Oh. Mm-hmm. Nazi.
Nakueleza.
Mm-hmm.
Sijui kama nimejaribu kupika hiyo chai.
Iko poa.
Chai imeweza.
Iko poa. Wewe. Mm-hmm.
Na kamandazi ndio hapa.
Na wewe, na wewe, na wewe.
Yaani nakueleza. Umesikia?
Niache umepika poa, ni wewe utakuwa ukitupikia.
Hiyo chai iko sawa? Mimi sina shida na hiyo. Hapo nimekuahidi niko sawa.
Mm-hmm. Hii chai yako imekuwa mzuri.
Sawa? Hii nimekueleza. Kitu yenye nimekuahidi lazima ni guarantee.
Mtamu. Mm-hmm.
Sawa? Chai umesikia imeweza?
Mm-hmm.
Mandazi ndio hiyo. Hata chakula acha nikueleze, sapa ni mimi napika.
Ah, utatupikia pia?
Mama Milan. For real, let me tell you one thing. Umenia hasa. Eh?
Sasa nimekuwa toto isemu, nimekuwa toto.
Nakwambia utakuwa toto mara 10.
Ai.
Wacha nikueleze. Lazima ni make sure that hospitali tunarudi na wewe.
Mm.
Sawa? Na make sure
Utanipeleka? Utanipeleka?
nimekupeleka hosi.
Alafu by the way nilikuwa naona hii nywele nimekaa nayo sana.
Sawa? Yes. Ai, sasa unajua
Sasa hiyo siku tutaenda hosi. Hiyo siku tutaenda hosi, nitaenda salon. Utanipeleka?
Usijali.
Utanipeleka?
Salon yenye na make sure that ai.
Tao. Tao.
Tena wacha nikueleze.
Tao. Mm-hmm.
Unajua wewe, wacha nikwambie. Mimi kwa kweli nikifanya hesabu yangu ya pombe hata naweza kugharamianga nywele ya 3,000 kila wiki.
Ai! Hey!
Nakwambia kila wiki nywele peke yake.
Baba Milan. Umeamua kunispoil?
Si kukuspoil. Nimekwambia hapo ndio love imefika.
Kunispoil?
Wacha nikwambie, hapo ndio love imefika.
I love this. I love what my husband is turning to.
Let me tell you. Alafu acha nikueleze Kenya iliyoko hii nyumba, wakati nimeondoka usijaribu kufanya kitu chochote. Sawa? Afadhali hata kama ni mtu wako kuangalia, I make sure that kuna mtu anakuangalia wakati siko karibu, nimeenda kazini.
Mm.
Sawa? Anakuletea kila kitu, nyumba na kuoshea, huko hata remote, please. Unaguza tu remote. Sawa?
Wewe, Baba Milan wewe.
Kama sio hivyo, hata unaweza mwambia kuchenjie remote.
Ai. Wewe hapana.
Sio mbaya.
Ai wewe hapana.
Sio mbaya.
Wewe.
Unapenda channel gani kwanza?
Mimi napenda tu yenye iko tu na music poa tu ya mapenzi kidogo kidogo. Ndio at least ukiingia naweza kukuandalia.
Mapenzi ndio hiyo. Ehe. Nakwambia ni malavindavi hapa. Eh?
So sasa tutaenda tao.
Saro ni tao.
Aha.
Kutoka hapo plaster, makeup.
Hata kucha kuna vile, si ndio?
Nimekwambia makeups.
Niende nitengeneze nikue.
Unaona?
Si Ikue.
Hapo nimekuambia, I have told you. When you talk about 10 over 10, it's you.
Wacha.
Unaona Willis Raburu.
Wacha. Wacha.
Willis Raburu anasemaga wewe.
Wewe. Wacha.
Mimi nashagaga akishinda akisema Willis Raburu ati 10 over 10.
Wewe unaharibu. Wacha. Wacha. Ah.
Unajua anasemanga wewe.
Ah, wacha.
Aki, you are my 10 over 10.
Ah, wacha.
Haya. Kunywa kachai. Sawa. Unajua mimi hata nimeshiba tu kukuangalia peke yake.
Ah, wewe unaharibu sasa.
Kukuangalia peke yake. Chai imenitosha. Hata mandazi yenyewe imenitosha. Na I feel my heart is now imepelekwa level ingine ya juu. Unaona? Level ambayo hata sijiamini, like naona napepea kupepea.
See who is talking.
Napepea kupepea.
See who is talking.
Unaona? Unasikia ile napepea kupepea.
Wacha. Wacha.
Napepea kupepea.
Wacha. Unaharibu.
Hata Jagu, acha nikwambie.
Unaharibu.
Unaona wewe Jagu? Naona kama ni mimi aliniibia.
Unaharibu.
Pole pole pole.
Oh.
Pole sikuumiza sawa.
Sikumbuki. Kwenye umenifikisha, sikumbuki.
Pole. Sawa sawa. Asante.
Sasa unataka aje?
Hmm?
Sasa unataka aje sasa?
Mimi fai ni kupumzika. Sawa? Kupumzika. Sawa. Nikipumzika, I feel everything is good and awesome.
Tulale hapa kidogo basi, ama si ndio?
Love.
Si tulale hapa. Si ndio?
Na mimi nakitupata.
Acha na Milan.
Alienda shule?
Milan alienda shule. Alafu unakumbuka kale katoto kalikuwa kamekuja huku last weekend.
Nakajua sana.
Kako na birthday. To you. How old are you now?
Kuna miaka ngapi?
Unajua Milan na birthday.
Najua sana.
Hata alibeba nguo za kwenda birthday. So ni kama atakuja usiku.
Wa? I hope ulimpea kitu pia.
Because anaweza toka hapa bila. Alisema awachiwe, apatiwe pesa na ndiye aliwacha.
Usijali.
So haiziingia.
Mimi nimekuambia hata I make sure that huyo mtu utanipea namba yake, ni make sure nimemtumia pia kazawadi zaidi.
Oh, by the way ya mtoto.
Exactly. Si unaona?
Alafu juu unajua Milan akienda akumbukagi kukuja kwao.
Ah, nitamwendea na gari, usijali.
Utamwendea? Ah.
Sawa. Sasa nikifuel gari ni just me and you.
Maneno ya familia.
Maneno ya family.
I think hata leo unaweza tupeleka dinner.
Family issues is my usijali.
Unaonaje? Twende dinner. Si ndio?
Hiyo nimekueleza ndio number one. Sawa. Number one everything wewe number one.
Familia.
Number two everything, number two wewe.
Family comes first. Family comes first. Si ndio?
Number three wewe.
Mimi 10 over 10.
10 over 10.
Oh.
Nakwambia.
Wacha.
Upendo unaendanga hivyo.
Ah, wacha.
Upendo unaendanga hivyo.
Mwa, mwa, ndio hiyo. Mwa.
Unaendanga hivyo.
Mwa. Tulale hapa, si ndio?
Nakwambia. Eh?
Kabla Milan akuje, si ndio? Aki asanti. Nimemiss this moment sana sana sana. Nilikuwa nauliza hii siku itafika lini. Baba Milan, kuna nini? Kwani unafanya nini?
Nimeona hapa.
Tena umeamua aje?
Hapana.
Umeamua aje?
Unajua sasa swala ya nguo, unajua mimi napenda usafi. Unajua hivyo?
Wacha kufua.
Yeah, lakini acha nikueleze. Wacha tufue. Si unaona hata hizi nguo ni chafu. Unaona hivi?
Lakini wacha kufua, mama wa kufua atakuja. Wachana tu nazo.
Ni sawa, lakini sasa kama alichelewa kidogo, niko kwa ajili ya hiyo kazi. Kusaidia saidia hapa ndio sasa kama nikufua, sijui hata nifulie hapa ndani ama nifulie huko nje. Lakini huko nje
Tulia hapo tukiongea ongea, tukikula story ama
majirani wana sasa kusikia oh, Baba Mira na amekaliwa.
Oh, Mama Mira sijui alienda wapi?
Ehe.
Mama Mira sijui amefanya Baba Mira ni wapi?
Ndio hivyo.
Lakini watajiji.
Sasa ndio hivyo nimekueleza.
Mtu akipendwa tena ni makosa.
Haya, sawa, wacha nifulie tu hapa. Sawa?
Ah, sasa sijui nikupe story gani?
Hii nimekwambia, hai hapa lazima nimekwambia sasa wacha mimi nifuafue manguo kidogo.
Eh. Ama nichukue kiti nikuje tukae na wewe hapo?
Ungependa lakini utaniweka uzembe.
Eh. Hapana, si nikukupea tu story.
Sinajua utaniweka uzembe kwenye kufua manguo.
Ah, nitakupea tu story.
Eh.
Nakumbuka ukinitongoza kwenye vile ulikuwa una behave wewe
Haki wacha nikwambie unanikumbusha mbali, penda nakupenda. Unapata nakuja kurusha kamawe hapo kwenu.
na kunipeleka walk.
Na nini halafu sasa unaona hiyo harakati ya shughuli za nini?
Aha.
Za kurusha kamawe hapo, brother yako anakuja, ananiuliza ati wewe kijana unataka nini?
Nakwambia ulikuwa, nakwambia brother tulikuwa tunakosana.
Alafu alikuwa mkali.
Si kwako tu. Lakini ile kitu tulielewa ilikuwa tu kutu protect.
Enyewe unajua sasa hiyo kupata mwanamke kama wewe ilikuwa ni sababu ya brother yako.
Ilikuwa kutu protect. Lakini nilikuwa namwambia, nilikuwa na
Alikutunza. Hata nafaa kumpa zawadi nyingine kali sana.
ile kitu nilikuwa tu nataka.
Kulipa mahali haitoshi.
Unataka aje?
Nakwambia hata ile zawadi naweza mpea. Hai, acha tu.
Unataka aje?
Lakini kuna ka surprise unafikiria. Hiyo ka surprise lazima ni surprise.
Gani yako?
Ni venye sasa kukwambia. Maliza nguo kwanza, lakini nguo ziko safi hapa, hata ziko ready hizi. Hizi ziko ready sasa, hata ni kuzikamua. Alafu choo niweke ikuwe sawa, naona ma freshener iko sawa.
Acha kutwist. Nakuuliza maneno ya surprise, acha kutwist.
Sawa, si twist. Wacha nikwambie kitu moja.
Kwanza niambie maneno ya surprise.
Haya, sawa, si twist.
Iko wapi?
Ile kitu iliyoko, utabidi ugoje. Sawa? But surprise ni wakati hutarajii.
Ngoja tena.
Sawa?
Nigusia kidogo, ni kuhusu nini?
Hint nitakupea.
Nipe hint.
Sawa? But kwanza hiyo time utakuwa umepona.
Nipe hint.
Sawa? Yeah.
So itabidi ningoje.
Na kwa si muda mrefu, siku kidogo tu zinapata nini? Na kutoa hospitali na kwa sawa, basi hapo ndio surprise iko.
By kweli. Aha. So kuna surprise.
Kabisa.
So ningoje.
Weka inaitwa nini?
Nitakukumbusha kila siku. Niweke tick.
Weka tick.
Nimeweka tick na ngojea sasa.
Good.
Mimi nangojea surprise.
Sasa hapo nimekuahidi. Sawa?
Nangojea surprise.
Hizi nguo sasa ziko sawa.
Aha.
Wacha sasa ni nini zote?
Aha.
Ziko sawa, ni kwenda tu kuanika.
Nikuandika tu.
Sawa? Hizi ni kuzianika.
Ukanyage vizuri.
Asijali. Niko rada, mimi niko rada kabisa.
Uko rada?
Niko rada kabisa.
Ni sawa basi. Wewe ziandike tu na mimi niko tu hapa.
Haya, sawa. Haya, sawa.
Haya.
Wewe Mama Mila jamani. Hapana, hebu toka. Hebu toka please.
Wacha tu nioshe hizi vyombo kidogo.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni kazi yangu sasa hivi. Si nimekuahidi? Hiyo nimekwambia ni kazi yangu, please.
Baba Mila. Wewe utafanya nikuwe
Surely. Na huu mkono sasa ukiingia maji utakuwaje? Hapana.
akiwezi utafanya nikuwe mzembe sana.
Wewe, hapana, hapana, hii kazi yangu.
Si utafanya nikuwe mzembe sana.
Hii kazi yangu.
Hey.
Mimi nimekuahidi, wacha nikwambie, na sikutaki sikukuchocha, ni kweli.
Basi nikubali nikae hapa basi.
Sasa haina shida.
Nipe.
Niangalia hata kulipa story, mimi niko sawa. Lakini mambo ya usafi, hai hapana.
Unataka nikupee story?
Mimi nimekueleza swala la mambo ya nini, hata nijikumbushe maisha. Si unajua wakati mwingine nilikuwa najikalisha kama kabachela hivi.
By the way, hata umekaa bila kuosha vyombo.
Unaona hivi? Si ndio hivyo sasa, ndio maana nimekueleza.
Hebu osha vyombo. Osha, osha tu, acha nikuone. Na hope utang'arisha.
Nimekueleza. Ai, wacha nikwambie.
Utang'arisha.
Ai, kabisa. Kabisa kabisa kabisa, hii si mchezo. Unaona? Si mchezo hapa.
Acha mimi nakaa.
Mimi nimekuahidi na make sure that everything iko sawa. Iko sawa zikiisha. Ikiisha hivyo wacha nikueleze. Kisha kila kitu iko sawa.
Aha.
Sasa tunaona hata zimekuwa safi hizi.
Na tukiendelea hivi nikuwe mzembe, itakuwa aje?
Pia acha nikueleze. Hata ukiwa mzembe huwezi kuwa mzembe kwa ile kazi yetu. Unajua ndio ile kazi ya kule sasa najenga ile ya conjugal right.
Hata umenikumbusha. Si Miran amekuwa mkubwa.
Sasa hiyo sasa ndio hivyo. Sasa tutatafuta kingine usijali.
Miran amekuwa mkubwa.
Usimai.
Mamira.
Miranda, hebu karibia, tunahubiriwa na dadi leo.
Sasa wacha nikwambie.
Hebu karibia mama, karibia mama. Hebu karibia, hubiriwa na dadi.
Hiyo wacha nikwambie, hiyo unaona hiyo kelele yako? Hayo kelele yako ndio nakwambia kama ile ya Eva. Ilikuwa tu.
Sasa shida ni hiyo. Ulikuwa unanipea story mzuri, umeanza kuniingia. Ai hapana, ile dagi.
Unaona? Sasa angalia. Sasa yeye na kelele yake ndiye huyo. Ameenda pale amechukua tunda na anaangalia tu vizuri, anaona hii ni nyoka. Inaanza kufanya fanya hivi. Ikifanya fanya hivyo na yeye ndiye huyo. Mmoja tu hivi hivi amechukua tunda. Kwani kulikuwa na maseku, alikuwa seku.
Pastor Baba Milan, nakusikia.
Na wacha nikwambie, sasa hiyo tunda mimi ndio nashangaanga, kwani mbona iliwa katikati ya mti? Katikati ya hiyo msitu yote. Haya, alafu kwa wakati ile kwa katikati ya hivyo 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 hivyo. Mimi nashangaa hata hiyo tunda ni gani? Ama ni gani tunakulanga ama ni ile tunakulanga sijui. Lakini hiyo ni kama imelaaniwa. Hata mimi nashangaanga.
Au kuona kwenye ulisoma hiyo story au kuona ni tunda gani?
Sasa mimi sijui.
Okay, inaitwa apple.
Sasa inaitwa hapo.
Apple,
Kama ile nilikuleteaga siku nyingine.
Miaka kama 3 imepita, hiyo ndio nasema. Hiyo hapo.
Sasa hapo ndio uchawi hapo.
Sasa hiyo story iko verse gani? Aha. Hebu ni asante sana mama.
Sasa wewe ngoja.
Hebu uliza Biblia gani?
Sasa bana wewe tafuta huko Genesis huko. Huko Genesis.
Old Testament or New Testament?
Wewe si mnasoma shule?
Chachi hawa wapi yangu?
Shule si mnaenda?
Nimeuliza tu.
Sasa school fees nalipa gani? Sinalipa school fees, unaenda kuuliza mwalimu wenu. Sasa mimi kutoka hapo ikatokea. Mimi nikamwona ndiye huyo. Unaona hivi? Na sijui kama ni kitu gani mnakeaga wanaume. Huyu mwanaume tu yake alikuwa na haso zake tu ameng'ang'ana mpaka kijasho hiyo time alikuwa anamtoka hivi. Akijida kushinda huko kuhanti hivyo wanyama akiwapea majina. Anawapea huyu antelope sijui huyu nini. Hiyo majina yote alikuwa anapea. Wakati nao wewe sasa pale unaenda tu pale na slay na nyoka nyingine hapo ilikuwa inaitwa snake. Kidogo kidogo kudanganya imekupa apple. Apple yenyewe nayo imekuja nayo. Kukuja na apple ndio kutoka hapo unaanza kuniambia my husband, oh my sweet lover, lover lover, oh sweet.
Oh my darling, oh baby.
Hiyo majina yote mnaanza kutuita hapa kisha na maana ndio ni seduce. Kuniseduce kidogo kidogo nakula tunda. Mimi nikashangaa hata kukua uchi.
Kuseduce ni vibaya, mtu kuseduce bwanake ni vibaya.
Sasa hapo ndio mahali shida ilikujia. One problem.
Shida tena.
Sasa nyinyi mlijua role yenu. You need to be sit down, wait to be seduced. Because hiyo nyoka hainge seduce mwanaume, ili seduce mwanamke. Because yani one thing mnakuanga na roho sijui nyingine inakaa hivi kama mayai mayai hivi hivi.
Hiyo ndivyo tuliumbwa tu seduce.
Unaona? Na sasa ndio maana hata naona tu venye unaniangalia tu na sexy eyes.
Lakini si wewe ni mume wangu.
Baya.
Nafaa kukuangalia hivyo.
Baya. Baya.
In fact hata shukuru Mungu Mila nako hapa. Yaani bwana wangu lazima nikuangalie na sexy eyes.
Wacha tu. Sasa mimi kutoka hapo ndio nikastukia na
Ama wewe hutaki nikuangalie, ama wewe hutaki nikuangalie hivyo?
nimekwambia wakati wacha nikwambie nitakuja hapa vizuri. Nita make sure that hata wewe umekunywa pombe umelala na nitoe ubavu wangu. That be head of me and you.
Hey, Jesu.
Head of me and you. Mnakuwa na babu ngapi nyinyi? Kwani mnakuwa na babu nyingi kuliko sisi? Sababu kama mimi yangu moja ilitolewa, nikupe pombe, nikutoe babu yangu moja.
Ati unipe pombe ndio?
Utabaki na ngapi? Sijui. Wewe hata ndio maana ukaenda shule. Unaona hiyo kitu ungekuwa ushajua. Mtu anakuwa na babu ngapi? Sasa unaona shule. Eh? Kwani unalipaka school fees ya nini? Hata babu hujaiuliza.
Muulize yako na ngapi? Lakini Baba Mila si unatupelekanga mbio.
Sasa mimi nimekueleza.
Lakini hapo kwa kunipea pombe hapana. Sasa ukitoa ubavu wako. Ona vile nimekupea msichana mrembo. Ona, hebu jiangalilie. Na kidogo tu hivi.
Huyu acha nikueleze.
Kijana anakuja.
Kijana. Huyo labda akuwe wakiateka, huyo si wangu.
Kiatika mgani?
Si wewe nakujua. Sasa unaona? Unataka nini?
Oh.
Sasa mimi nimekwambia tu vizuri. Swala ya nini? Acha nikueleze. Swala ya wamama, acha nikwambie they are not good. They are not that good. Unaona hivi? Yes.
Hamwezi ishi bila sisi.
Eh?
Hamwezi.
Hatuwezi.
Kama wewe. Unaweza?
Mimi.
Nikirudi kwetu unaweza?
Si ndio?
Aje.
Hai.
Aje.
Sasa niko na Mira.
Siwezi acha Milan.
Nini?
Mtoto wangu.
Hey. Sasa turudi kwa ile snake. Mimi nimekuuliza swali moja, eh? Kwani mnakuwaka wachipu hivyo? Unaweza jua ni upate tu mtu stranger pale, upate tu mnyama stranger pale tu hivi. Na that time hata nani unajua alikuwa Adam alikuwa ametoka tu hapo kumpa jina. Na kwa nini alimpa snake? Eh? Sababu anaenda hivi. Hivi, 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 hivi. Sasa anaenda hivyo, unaona hivi? Ndiye akaona huyu anafaa kwenda kama snake, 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 snake. Unaona hivi? Snake, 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 snake. Sasa hiyo ndio nimekwambia. Akampa jina. Na wewe tu hiyo haraka zako, kielele yako ndio hiyo ushafanya pale na ushakubali maneno yake. Umeona hivi?
Hey.
Unaona hivi? Sure. Kukubali tu rahisi hivyo. Mashida.
If ni if, mom ni mom.
Asanti sana Milan. Hebu mwambie hivyo. Hebu kwanza muulize Milan, dadi amesema ati nikilala atatoa ubavu wake. Unajua akitoa ubavu wake mimi sitakuwa mam tena. Hebu muulize atakubaki, atakuacha na nani?
Sasa nikuulize. Yeah? Si unajua kulikuwa na Eve na kulikuwa na Adam na alizaa two boys. Mbona yuko gagal?
Kwa sababu mimi ni mtu.
Wewe ni mtu. Basi wewe si wa Adam.
Yaani Eve alikuwa girl.
Huyu alitolewa ubavu wa baba. Na wewe sasa sijui ulitolewa wapi? Sababu sasa alizaa maboys. Hakuzaa magari. Sasa hata nyinyi simuelewi. Hii ndio naona namwambianga. Ladies.
Yesu.
Eh? Ladies. Ah, you kill us. Kill us. Mimi nashangaa na hiyo tu sura tu ya mambo tenu.
Oh.
Mnakuanga tu na tusini tujie tu.
Ati Uji alitoka wapi?
Acha nikwambie kitu kingine. Halafu kuna kitu kingine. Unaona hivi kama yani kingine kwa umbali kama kapilipili.
Kanini? Kanini?
Kama shani. Unaona hivi. Unaona hivi? Kanatoka sijui kwa umbali hivi kama kapilipili.
Mpaka nashangaa. Sasa shwari kwa kweli.
Ate
Hiyo ni maisha gani?
kamushene kako.
Kamshene. Kama kapilipili. Sasa hiyo ndio mimi ushangaa. Mnakuanga
Ah, iko kwa damu. Kamushene iko kwa mbali, lakini siku hizi hata wanaume wameanza nyenye nyenye hata wao.
hai. Acha nikwambie hao hawana shida.
Na yao haiko mbali kama yetu. Yao haiko kama kapilipili.
Mimi nimekueleza wa. Sasa hiyo shida ndio nimekwambia inakuwaga na wanawake. Na mimi ushangaa wanawake why? Why wanawake?
But the bottom line is you can't live without us.
Thank you.
You can't.
Okay, as you say so. Sasa na wewe unasema nini?
You can't live without us.
Sema kitu, niambie. Eh? Mimi nakuletanga vitu mzuri, si unajua? Si mimi najua ni baba mzuri. Si mimi najua mimi baba mzuri.
Isipokuwa kidogo tu. Kidogo.
Kidogo tu.
Kidogo tu. Hebu mwambie wapi hapo Milan?
Wacha kunywa pombe.
Pombe.
Asanti sana mama. Shikilia mama. Good girl.
Sasa hapo sawa. Sababu yako nitaacha. Sawa. You know I need to be like father, like daughter. Sawa sawa. I don't want like to be like daughter like mother. No, no, no. No. Sawa. Be like what?
Like father, like
Good. Sasa hapo nimekwambia be like that. Sawa? Yes. Kama ni kupita, pita kama baba. Baba is a, by the way is a doctor. Sawa? Unasikia ile wanaitaka PhD. Sawa? Eh? Wakati wetu tuliambiwa inaitwaga poor head damage. Sijui kwani mnaita aje siku hizi? PhD. Poor head damage. Mimi nimesoma mpaka hii kichwa yangu. Ndio naona sasa saa hii. Iko shida. Poor head damage. Sawa? Na wewe nataka usome hivyo hivyo. Sawa?
Umesema aje mume wangu utanipea pesa nirudi hospitali?
Sasa mambo ya hospitali.
Na utanipeleka?
Tutajua hiyo maneno.
Si unipeleke tu, unipe pesa niende, tusikie mkono imefika wapi. Si ndio?
Tutaona.
Tutaenda?
Tutaona. Hiyo mambo
Hapana, twende tu.
tutaona.
Haya, tutaenda pombe.
Pombe. Lakini pombe nimekwambia ama utanibuyia moja?
Tukienda tukuje, nitakubaia moja.
Moja.
Eh, na wewe hiyo siku.
Haya, sawa. Haya.
Si ndio?
Haina shida, tutajua maneno.
Ah, sawa. Kama ni hivyo nitakubaia pombe, sawa?
Tutajua, haina shida, tutajua vitu.
Eh, tutaenda.
Sawa?
Twende kesho.
Hata saa hii ni sawa.
Twende saa hii basi. Siwacha niende nijitayarishe ni freshen up kidogo twende.
Sawa.
Milan utaenda kwa auntie?
Kaa tu hapo.
Utakaa hapo peke yako? Hapo kuna chakula. Sawa, wacha nipelekwe na dadi leo usiniende niambiwe mkono iko aje, sawa? Haya.
Utapata mimi nimeingia gari.
Sawa, nakuja tu saa hii.
Yes, unajua gari najua kujidrive. So mimi utasikia.
Wacha tu, si leo, si hata leo ni drive.
Mimi nimekwambia, ndio nimekwambia I'll drive myself with Milan nimpeleke out.
It has been long. Hapana, hapana, leo ni wewe una drive. Leo ni wewe.
Si ndio Milan? Yeah, naweza kupeleka out na gari. Ya hata niko off ya kazi. Sawa?
Sawa.
Haya.
Haya.
Wow. Si nimeweza. For real, I have seen a lot of great change. Sina cha pombe. Wa. I couldn't imagine this life. Now, kaplot kameisha, kameweza. Hata kama Mama Milan hajajua, soon tamleta hapa. Aone kaploti nimejenga ni one of the project. I had a dream if I become drunkard. But since niache kulewa, for real, nimechange. Na nimemalizia one of my dream. Beautiful apartment. Beautiful.
House. Sai kumbe hata tutahama tuishi kwenye nyumba nzuri. Because this apartment is smart and good. Never, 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 never. Usikate tamaa, hangaika kila kona, sihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema, ifanye ukumbuke uyaoni.
Na leo siku ya leo imekuwa aje? How comes all of a sudden Baba Milan amekuja akanichukua akaniambia anipeleke out. Jana alinipeleka hosi. Leo ndio sisi hapa tunaenda out. Tunaenda wapi? Na mimi kwa nini nimekubali kutoka kwa nyumba bila kujua tunaenda wapi? Ananipeleka wapi? Lakini wacha tu nimfuate kwenye tu atanipeleka, I'm okay with it. Alafu
Mbona unaonekana kwa manyamazo?
hapana, hapana, hapana. Unajua naangalia hizi gari tu zinaenda zinaenda tu. Ni hivyo tu.
Na imagine na leo tujabeba gari yetu.
Sila umesema sijui nitembee kama zinaitwa nini? Kama ng'ombe za Masai. Si ndivyo umeamua?
Sasa sababu najua muda mrefu hatujakuwa pamoja na wewe tukipea leo.
By the way, hebu kuja tuangalie utu tunguo.
Ha?
Ako na sweta mzuri na tu socks. Hebu kuja tuangalie.
Lakini si mimi naona itunguo kama ni tudogo tudogo hivi.
Utu ni tudogo kweli?
Hai, hii Mira naweza kavaa hizi ni ndogo ndogo.
Okay. Maybe kuna supplies mahali lakini for now wacha tuache.
Wa? Kwa hivyo tuchukue tunguo na mimi ni assume hivi labda kuna mtu kona ka zawadi fulani nataka kumpelekea.
Yeah, hiyo. Yes, kuna rafiki yangu nataka kuenda kusurprise or maybe something is on the way lakini let's drop that. Wacha tuache hiyo story. Hiyo ni story ya siku ingine. Siku moja nitakwambia what I mean.
Sawa. Yeah. Anyway, mimi kama umesema hivyo ni sawa. Sawa, si basi chague chague kidogo alafu sasa tusonge tukienda zetu.
Sijui ama nimwambie leo. Should I tell him I'm pregnant? Ama nimwambie hii wakati tumekuwa hii patapotea nimekuwa niko na ball. Lakini nikimwambia ataichukulia aje? Wacha kwanza nikose kumwambia leo, nitatafuta for a very good time.
This behind us imecarry a lot of many problems for real. Imecarry a lot of many problems. Sawa. And that is why nakuomba for now, leo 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 tu. Sawa. We drop the subject about our past na we move on for another life.
But you must promise hautawahi rudia tena.
I have promised you more than 1,000 times.
Usinipitishie hiyo tena. Just a Ai, lakini sasa hii kuchange ya Baba Milan ni real kweli? Is he hiding something from me? Ama kuna kitu anataka kuniambia? Ai, hii hapana. Hapa naona kama nachezwa. Na I think kuna kitu nafaa kuambiwa. Juu kama ni kuchange, kwa nini amechange leo? After all those years, huyu bwana yangu hajawahi nipeleka out. Hajawahi ni treat. Why today? Why now?
For this life, I believe kuna many, many challenges tumepitia with you, Mama Milan. So one thing I know is that leo imekuwa is a very special day. Na ndio maana nimeona tuondoke pamoja na wewe. Okay. Mama Milan, umeonekana like kuna something unawaza, kila kitu iko sawa?
Oh, sorry. Tuko pamoja, tuko pamoja. Ulikuwa unaniambia?
Oh, sasa unajua mimi by then niko kila kitu iko sawa, sina hata shida yote, na I recall kuna wakati nimekueleza vizuri sana that I'm giving a surprise. Maybe every day you wake up in the morning ukijiuliza, what kind of a surprise do I have for you?
So this is not a dream.
It's not a dream.
So this is not a one day thing. Kesho hautaamuka ama leo jioni uende ukuje na chupa sijui 10.
No, no, no. Hapana. For real, let me tell you that kuna kitu nimewaza na nimekuwa nikiwaza sana. Sawa? But I'll tell you one day. I'll tell you maybe today.
Si unigusie kidogo basi, wacha kuniweka na suspense.
I give you a hint. Ah, okay.
Hebu
Sasa, Yeah, si unajua sasa kwa hii 30 years, eh? 30 years ni miaka mob. Sawa? Na tuko na
Imefanya that imefanya nini?
30 good years tangu kuzaliwa.
Oh.
Sawa? Alafu kwa marriage ni more than 10 years strong.
More than 10 years strong.
You mean unakumbuka my birthday day ama?
Yeah, kama sijakosea, if kama mind yangu imerudi back to normal kwa ile ndio inaitanga default factory settings. Unaona, nikifresh mind yangu vizuri kabisa, naona ulizaliwa siku kama ya nini? Ya kesho.
Imagine ukweli.
Kweli?
Tomorrow, tomorrow I'm hitting 30.
For real? Haya.
Ile ya ukweli. So kama unakumbuka, that means we are in tandem.
That's good.
Tuko pamoja sana.
Yeah. Sasa naona tunapelekana rieng. Sasa katika hiyo shughuli, oh, mtaratara.
Mtaratara, inaitwa mtaratara.
Oh, that's nice. Sasa there is another thing. Na hapo ndio nikakueleza, I'm just giving a hint on that. Sawa. But let's come back to the story. Hiyo I was just giving a hint.
Okay, lakini what about tomorrow?
Sawa sawa.
Umeniambia tomorrow is my 30th birthday. What about it?
That one, I'm coming a story for another hours. Sawa. Before that, eh?
Aki unaniweka na taharuki. Nitaweza kulala kweli?
Sawa. Ah ah.
Niguzie tu kidogo kidogo.
Kaindi tu nimekuguzia. Sasa kuna vitu zingine pia za msingi. Don't mind about Milan. Sawa? Milan ako in the safe hands. Na because our relationship started with me and you, that is why nimeona tutoke na wewe for real.
Lakini hata we Baba Milan umenipitishia. Kama ni kuniudhi, umeniudhi. Sio vita, sio matusi, sio kutoniheshimu. Lakini kwa nini? Kwa nini ulikuwa unanitreat hivyo?
For real, it's not was it wasn't my wish.
Ah, whose wish was it?
Don't you, let me tell you, as a drunken man, there are very, very many things come in your mind. Now una feel like your world belongs to you. That makes the whole sense. But on the other side, unakuja kuona unapoteza sana. Sometimes unakunywa sababu ya stress, sometimes unaona kila kitu iko sawa, na sometimes you even lose more.
Lakini all along nimeshida kukubembeleza. Baba Milan, wacha pombe, kunywa chai, kunywa maji au kuwahi wacha. In fact, the more nilikuwa nakwambia uache pombe, the more ulikuwa unakunywa sana.
Okay, yeah, you know there is some kind of a company influence. Hiyo ndio number one ilikuwa in my mind. I had some guys that every day wakiniona hata kwa club, kwao ilikuwa ni kama furaha.
Na zile siku ulikuwa unatoka kwa nyumba unajipeleka we mwenyewe.
Sasa those kind of a things pia ilikuwa inapata sasa because it's something that you have entered in my mind.
Aha. Aha.
Like for me ilikuwa tickets.
Tickets.
Yes. Hizi tickets nilifanya booking.
So ndio maana sijaona passport yangu. Na kwani ulienda nayo na huku iko wapi?
Yeah. Sasa unajua nilichukua
But then niliangalia jana niliangalia nikashindwa imeenda wapi, lakini nikashindwa natafuta niende nayo wapi.
Leo simuona ile place nimekuleta ni place ya kifahari.
So leo tunachezea huku 3 star hivi.
Siona? Unaona? Hii hitaji tu kujishikilia ama shikilia tu mpenzi wako. Unaona hivi?
Ukikosa kutembea si utabaki pale pale tu huko.
Kutoka hapo. Hapana, si unaona venye inateremka? Angalia venye tu inateremka.
Inaitwa idio inakuanga wapi?
We, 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 we.
Unaona sasa hii where is it?
Hiyo ni yeah. Sasa mimi nilichukua hata kama sikukwambia, sababu I wanted to be a surprise, nikafanya some bookings, nikaenda some online, nikaenda fanya some bookings. After kumaliza some bookings, yeah.
Booking for to where?
Sasa hiyo nimekuambia, hiyo to who, to where, all those are now being answered in these tickets.
I think I'm daydreaming. Could this be true? So Baba Milan is taking me out of the country. Qatar of all places, the richest country. Mimi. Sijui ni ataamshwa na nani, sijui. I think I'm dreaming. Wacha ningoje kesho. Si amesema ni kesho. Wacha ningoje kesho nione kama if I'm dreaming or it's the reality.
Kwa hii life yenyewe lazima vitu zingine ufanye for the sake of your wife and for the sake of the family, because hii life bila familia you are worthless, you have no meaning. Any man in this life without a house, without a wife, without a family, without a kids, even if you become a billionaire, you have no title. That is why all these things, I think they are worthy for my wife.
Ai, Baba Milan, kila kitu iko sawa na kuongelesha haujibu.
Anyways, unajua sasa some few plans za kikazi za nini, na nimekueleza kila kitu nimekueleza.
Plans, hebu niambie tena nisishtukie tena.
Mimi nimekwambia ile vitu ambao niliona una muhimu wa kujua kama wife. You are entitled kujua hizo vitu.
Lakini najua tukienda kule kuna surprise ingine pia.
Yes, lakini hata ukienda kule mbele, tunaona hata hatujabeba hata tunaona hatujabeba mambo ya manguo, kila kitu iko settled.
I think hata mimi tukienda huko, I have a surprise for you. And I'm very sure you will like it.
Kweli?
I have something to tell you, lakini hiyo nakuambililia huko.
Eh. Eh. Ah, usimaindi basi. Hata ama nimekueleza.
Ona vile niko nyuma ya maisha. Hii sijawahi ona mahali.
Siona hivi?
Sijawahi kanyanga.
Nakuambia sasa ndio hiyo sasa. Anyway, sasa tunaona kutoka hapo kuna hizi vitu ambao tunafaa tununue za ku make sure that unajua ile nyumba tumekuwa, mimi sitaki tuingie na hiyo nyumba.
So unaniambia kuna nyumba umetujengea mahali na kuna mahali umeniwekea biashara.
Siona? Exactly, na hiyo ndio nasema. Unaona hizi ma curtains? Ndio hivyo sasa. Sasa unaona hizi carpets?
Okay, Baba Milan, am I dreaming or
Ah, not a dream. My dear, it's not a dream.
are you sure?
Sweetheart, I'm telling you for the fact.
Ebu nigogagoge niamke juu naona ni kama naota.
It's not a dream. Sawa sawa. Eh, hata unaona hivi?
Ebu Kuna vile imeweza kuingia.
Ehe, umeanza kushika. Sasa imeanza kuingia. Hiyo sio dream. Hiyo nimekwambia ni reality.
I will have my own shop, my own dream shop.
Yeah, your own shop. That is the point. Kitu ya pili, hizi macarpets tunaona hapa hizi wanauza. Unaona hii macarpets? Eh, unaona huyo boss venye anauza carpets mzuri? Hizi carpets nataka make sure that tukimaliza shughuli zetu ukuje uchukue hapa carpet na ni make sure that nimepata nimelipa, na from there hizi tunaenda kuweka kwa ile nyumba mpya. Kuna vitu furnitures pia mingi mingi hapa ndio nimekuleta kwa hii mall. Hii mall tuta make sure that hizi tumefanya nini?
Hai, Baba Milan. Leo umeamua kunichafua.
Nakwambia tununue vitu kwa hii mall, vitu furnitures.
Leo ni ile siku.
I need new furnitures. Hakuna kitu unaingia nayo kule. Unaona?
Wacha nikwambie Baba Milan, kama kuna siku nimeishi kugojea ni siku ya leo. I've been waiting for your turning point. You've been so cruel to me. You've mistreated me. By the way, Baba Milan, sijawahi kaa maisha mbaya kama ile nimeishi na yeye na wewe. Very miserable. Umeni mistreat, lakini for now I can see light in the end of this tunnel.
Ndio maana nimekueleza
I just wish utaendelea kuishi hivi. Ukiendelea kukaa hivi, Hata naona kama tutaongezea.
mimi
Kuna vile Milan tunaweza ongezea brother ama sister ama twins.
Kweli?
Yes.
I know this is not the right moment, but I will not tear the mouth until our eyes are shut, so that we can be buried our hands face together. I want you do me a honors to carry this seed deep in my heart, seed of true love and prosperity, and above all, forgiveness. I have been a very cruel man in your life, a man who could not be emulated with any kid, neither a wife. But I pray your prayers have been answered, and now I have been transformed to be a better man. This is my turning point. Thanks for watching, and God bless you. God bless your family. Can you see? Hii tickets.
Hebu nione, hebu nione.
Cheki. Huku ni wapi? Nairobi tu?
Dubai?
Hapana, we soma vizuri. Hii ni Qatar. Huh?
Kai.
Qatar, the most richest country in the world.
Okay, ebu Meli, oh. Mama Milan, breathe in, breathe in, breathe out.
Hey, breathe in, breathe out.
So unataka kusema Mama Milan na Baba Milan wanaenda Qatar for my birthday.
From Nairobi to Qatar. Yes. For your birthday tunaenda kucelebrate huko. With few hours, we are taking some flights. That is why.
Nipige duru ama?
Unaona hivi?
Nipige duru ama?
Yeah.
Hapana wewe. Ah, but this is, oh my goodness. This is good news. I love this. Thank you, my husband. Thank you. That's why I love you.
Yeah. Yes, nimekueleza that we are planning for that na kila kitu iko sawa, so it's a matter of few minutes we just come. Tukiwa bado kwa chopa hivi, sasa unaweza ni show.
Hapana, hiyo nataka kukuabililia away from home. Yes, ndio ukikaa hivi Uh-uh.
Na tukiwa angani hivi, tunajua sasa huko ni mawingu tu itaweka siri yetu.
Unajua tukiwa angani itakuwa inafanya nini? We will be reminiscing. Ah, ah. Tutakuwa tuna reminisce.
Lakini unajua sasa uzuri wa mkiwa angani, siri tu mawingu ndio itaweka siri. Sio hivi?
Hapana.
Hata dunia itajua, hata nikueleze.
Sitaki kukuabililia huko ndio juu nataka tukienda huko nikikwambia utaishi kusema hii niliambiwa tukiwa Qatar.
Oh, yenyewe ni sawa.
I want you to hold memories. Eh.
That was one of the things which is very good and very nice. I appreciate a lot. Na katika hii shughuli zote na maisha, this battle we have fought together, now you have fought more than even me.
Because even acha ni narecall nikikuja pale na sometimes nakwambia utaki wageni, sijui nini nini, sitaki wageni.
Unakumbuka siku ulifukuza Sister Grace na Biblia zake?
Imagine. What? Mimi sijui ni devil gani alikuwa ndani yangu.
Ai, lakini hapa ulikosea. Sister Grace alilia.
Pole yaki.
Alinipigia simu akalia. Na ile mama ingine jirani yetu. Lakini unaona hiyo mama jirani? By the way, I thank God. Afadhali pia hukuwahi mpenda, si mzuri.
Si mzuri.
Si mzuri.
Na venye nilikuwa naona mnapelekana rieng, yani naona
Okay. Sitakwambia sana juu sitaki sasa, sitaki ukasirike. Lakini huwa mama si mzuri. Si mzuri hata kidogo. Huoni hata siku hizi hakuji kwangu.
Mimi kama kuna enyewe
Niliwacha kuongea naye kwa sababu niliona
anakumislead ama inakuwaje?
mission yake ilikuwa ni.